Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond ameweka ujumbe kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu bwana kwa namna moja au nyingine umeibua, ni ujumbe fulani hivi ambao kidogo upo kama una mafumbo fulani hivi. Unaweza usielewe kwamba Diamond alikuwa anamaanisha nini au ujumbe huu unamhusu nani, amemlenga nani directly, lakini still ukiufikiria kwa undani zaidi basi obviously unaweza ukapata maana ya kile ambacho Diamond alikuwa anakimaanisha katika ujumbe ambao ameuweka hapo. So ni kwamba jambo ambalo amelifanya ni kwamba siku ya leo tunafahamu kabisa leo ni siku ya tarehe 15 mwezi March, yani mwezi wa tatu, ambapo ni siku ya Ijumaa. Ni siku ya Ijumaa bwana, na pia vile vile ikumbukwe tu kwamba siku ya leo ndio siku ya birthday ya Harmonize. Nadhani utakuwa unajiuliza kwamba ujumbe wa Diamond imekuwaje umekuwa na mafumbo au kwa nini umekuwa kama vile unawalaki, ni watu wamekuwa wanajiuliza kuufafanua ujumbe huu how come. Ni kwamba kutokana na hiyo situation ni kwamba siku ya leo bwana ni siku ya Ijumaa, lakini pia vile vile ni siku ya birthday ya Harmonize, lakini pia ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza Harmonize na Diamond Platnumz wapo katika good terms, nikiwa namaanisha kwamba Harmonize na Diamond Platnumz bwana hawana ugomvi tena, yani lile bifu ambalo lilikuwepo kati yao lilikwisha siku ile pale Ikulu baada ya kukaribishwa katika chakula katika futari na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo pale ndipo tukaona kwa mara ya kwanza baada ya miaka takriban miaka zaidi ya 4 ya ugomvi wa Diamond na Harmonize wakiwa wanafurahi pamoja, wameshikana mikono, wamesalimiana, wamepiga picha na kurekodi video na kuzungumza mawili matatu. Sasa basi leo ni siku ya birthday ya Harmonize. Watu wengi sana walidhania kwamba labda Diamond anaweza akatuma ujumbe kama vile kumuishi happy birthday Harmonize au namna gani vipi, lakini kuna ujumbe hapa ambao watu wameutafsiri kwa kina, wamehisi kabisa kwamba moja kwa namna moja au nyingine utakuwa pia unamhusu Harmonize. Ujumbe ambao ameuandika Diamond, wadau wanakuambia kwamba kuna possibility kwa asilimia 30 kwamba inasemekana ukawa unamhusu Harmonize. Diamond bwana ameandika hivi, nataka nikusomee hapa ujumbe wa Diamond katika ukurasa wake wa Instagram the way alivyoandika. Diamond bwana ameposti picha takriban picha 8 ambazo zinamuonyesha yeye akiwa amevaa kanzu. Unaelewa eh? Na hizi kanzu ukiziangalia kwa makini kabisa basi utagundua kwamba ni kanzu tofauti tofauti katika siku tofauti tofauti, occasion tofauti tofauti, lakini posti ya 9 mwisho kule ameposti akiwa anashuka katika Rolls Royce yake. Unaelewa kwamba Diamond ndiye mmiliki wa Black Badge Rolls Royce Cullinan hapa Bongo, kwa hiyo alikuwa anashuka katika Rolls Royce yake mzee Platnumz. So baada ya kuposti hizo, baada ya kuambatanisha hizo posti, ameweka hapa chini caption ambayo inasomeka hivi kwamba vijana wenzangu, sina kikubwa cha kuwapa ila kuwasihi kutumia changamoto na kheri za maisha yangu kama moja kati ya motisha ya maisha yenu kwenye mbio za kujikomboa kimaendeleo. Narudia. Diamond ameandika hivi: vijana wenzangu, sina kikubwa cha kuwapa ili kuwasihi sina kikubwa, vijana wenzangu sina kikubwa cha kuwapa ila kuwasihi kutumia changamoto na kheri za maisha yangu kama moja kati ya motisha ya maisha yenu kwenye mbio za kujikomboa kimaendeleo. Muamini ya kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua, ila tu inataka utayari, juhudi, uvumilivu, ubunifu, adabu, kutokata tamaa na siku zote kuepuka kuwa chanzo cha tatizo kwa kitu ama mtu yeyote, ili uwe na haki na ulinzi wa Mungu duniani na ahera. Vijana wenzangu, huyu kijana mnayemuona hapo ni jasiri na mkomavu kweli kweli, na ndio moja ya nguzo za kuwepo hapo hadi leo. Kama yeye ameweza, basi naamini sisi wote tunaweza. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa ya leo ikawe yenye kheri na kutufanikishia ndoto zetu wote. Akakapo emoji ya kushukuru. So huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz siku hii ya leo, siku ya Ijumaa.
Ambapo wadau wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu ni ujumbe ambao uko very inspirational. Ni ujumbe ambao nadhani kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona kwamba uko very emotional. Diamond ameandika hivi in a very positive way kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana pia wanapata hawakati tamaa. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya vijana bwana wasifanikiwe ni kukata tamaa, kutokuwa na uvumilivu, unaelewa. Kwa hiyo amewa inspire kwamba yote haya aliyoyapata yeye sio kwamba wakishua, ni kwamba amepitia mazito, kwamba yeye mwenyewe pia hajakata tamaa, amekuwa mvumilivu, amesonga mbele, amejitahidi kuwa mbunifu, ujasiri na vitu vingine kama hivyo, unaelewa, ili kupata maendeleo au mafanikio kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni inspirational quote kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa vijana wenzie ambao wanapigika sasa hivi au tunapigika sasa hivi mtaani. So hivyo ndivyo alivyoandika. Na hapa kuna watu wengi sana kiukweli wameguswa deeply, yani wameguswa kweli kweli na hii post ya Diamond. Kwa mfano, Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz amekuja amereplay katika comment hapa, ameandika kwamba nilichojifunza kutoka kwako, upo kama kioo, atakayejitazama kwa kununa kitamnunia, na atakayejitazama kwa kufurahi basi na chenyewe kitamfurahia. Ameandika hivyo Ricardo Momo. Na kuna mtu hapa akaja akareplay kwamba bwana, nimependa sana hii kauli. Okay, Aristote amesema kwamba bwana, picha imezingatia space. DJ Juma Khan Chikongwe amesema kwamba bwana, Mwamba my boss Diamond Platnumz bosi wangu, kipindi hapo India kinahitajika Wasafi FM, napokea simu nyingi sana. Ameandika hivyo Juma Khan. Bila kumsahau Zu Maudaku amekuja ameandika hapa bwana, eti umemsamea Harmonize? Yeye amekuja kuuliza hivyo. Mbosso ameandika role model. Baba Levo ameandika kwamba amin. Juma Lokole amekuja kucomment hapa my boss. Eliudi Samueli amekuja kucomment hapa hekima za Nasiba. Kiredio underscore amekuja kucomment hapa role model. DJ Juma Khan amerudi tena ameandika kwamba Diamond Platnumz, ndoto yangu ni kuja kufanya kazi kwako, lakini nafasi sipati bosi, naona ndoto yangu inafeli. Umeona bwana. Onesmo pia ameandika kwamba amin inshallah. Mr Navio G amesema kwamba yes sir. Na watu wengine kibao hapa wamekuja kuandika amin, bila kumsahau Msukuma ameandika kwamba amin, bingwa wa chachu za maisha yetu. Kwa mtu anaitwa Music Zone amesema kwamba bwana, leo basi ni follow, fanya kama upendo tu mwezi mtukufu. Haya, kwa ndugu yasema bwana, tunaamini kupambana ila jua la Kariakoo Chibu sio poa. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment bwana, kiukweli tunapambana mpaka hatua ya mwisho. Nataka niwe mdaku namba 1 nchi hii. Barnaba Classic ameandika kwamba bwana, master speaking. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Dines amekuja amesema kwamba mashallah mashallah anko. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapa mashuhuri kiukweli wamekuja kuandika hivyo. Bila kumsahau mama mzazi wa Diamond Platnumz Mama Dangote naye amekuja kucomment amesema kwamba bwana, maneno ya busara kabisa babangu. Bwana, bila kumsahau kuna mtu hapa anaitwa Brother SK amesema kwamba bwana, amen thumma amen boss. Babu Tale amekuja ameandika kwamba bwana, wajue tu unaenda Maka kila siku asubuhi na kurudi kupiga goti kwa Mungu ndiyo ngao. Okay, kwa mtu anaitwa George Ambangile amesema kwamba amen. Kwa mtu anaitwa Shamsa Ford mwanadada huyo amesema kwamba Diamond Platnumz, thank you so much. Hakika unatupa nguvu ya kupambana na kutochoka kupambana. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Adela Tila anasema kwamba bwana, hekima za Bigi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alabi amesema kwamba mashallah. So hivyo ndivyo ambavyo jinsi gani hiyo posti ya Diamond imewagusa vijana, na wengi sana kiukweli wamekuja kucomment jinsi gani ambavyo wamejisikia baada ya Diamond kuandika inspirational quote hiyo katika ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo. So it is what it is. So kuna wengine wanasema kwamba hii posti bwana ilikuwa kama vile inamhusu pia Harmonize, au ni njia mojawapo ya indirect way ya Harmonize, ya Diamond kuminspire zaidi Harmonize au kumzungumzia au kumwish birthday. Unajua wabongo bwana hawana dogo, kwa hiyo kila mtu amekuwa na maneno yake. So ukiwa kama mdau, wewe pia nimekusomea hiyo posti hapo ya Diamond Platnumz, unaizungumziaje? Hebu tuambie umeielewa vipi?
Unahisi kweli inamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine, au inamhusu kila kijana ambaye ni mpambanaji hapa Tanzania? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.